Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kwa mbunge wa ODM, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba mkutano wa kisiasa ambao utakuwa unaongozwa na Edwin Sifuna ambao utakuwa unafanyika kule Kakamega County tarehe 21 hautafanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu kimemtendekea mbunge wa Embakasi Babu Owino? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, baada ya mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino kukamilisha ziara zake za kisiasa kule Kitengela, sasa masaibu yameanza kumwandama. Kwa kweli watazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kufanya juu chini ili kuwanyamazisha hawa viongozi wa ODM ambao hawataki kukubaliana na mipango ya Oburu Odinga kufanya coalition na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Licha na kuvamiwa, watazamaji wangu, hawa viongozi wamekuwa wakiendelea na ziara zao za kisiasa na kuendelea kuzungumza na wananchi. Na sasa kama kuna mkutano ambao unazidi kuleta wasiwasi kule State House na pia kwenye upande wa ODM ambao unaongozwa na Oburu Odinga, ni huu mkutano ambao utakuwa unafanyika kule Kakamega. Habari ambazo tunazipata kutoka kwa Babu Owino jioni ya leo ni kwamba mmoja ya mandugu zake ama brother in law ameweza kutekwa nyara na sasa hivi haijulikani mahali ambapo alipo. Dakika chache ambazo zimeweza kupita, Babu Owino kuna ujumbe ambao ameweza kuchapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii na pia kuna video ambayo ameweza kuiweka pale akizungumzia kuhusiana na vitisho ambavyo vimeanza kuelekezwa kwa hawa viongozi ambao wanapanga kuelekea kule Kakamega tarehe 21 katika ziara zao za kisiasa za Linda Mwananchi. Paul Ngendo 0795 70 4132 is DCI officer who abducted my brother-in-law. We still don't know where they have taken him. Huo ndio ujumbe ambao Babu Owino ameuandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akisema kwamba his brother-in-law ametekwa nyara na sasa hivi haijulikani mahali ambapo alipo. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu pia uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Babu Owino akizungumza baada ya his brother-in-law kuwa abducted na kupelekwa sehemu ambazo zisizojulikana. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ladies and gentlemen, today around 4 p.m., my brother-in-law, Geoffrey Ajiki, called me and told me that he was arrested by 6 DCI officers. And he told me that he was being brought here at Nairobi Area Police Headquarters. I am here at the moment, we've not found him. My brother-in-law, and right now his phone is off. My brother-in-law did inform me yesterday when we met that one Raymond Omollo has been intimidating him, said that he would finish him, he would finish all his businesses. And today, he has sent goons in the name of police officers to arrest him. If there's any charge against my brother-in-law, present him before a competent court of law tomorrow. We will be there. The rally that is being organized in Kakamega, we will be there. And you cannot stop this rally. This rally is bigger than you. You are just a mere PS in the interior section. There's nothing you can do. We've dealt with bigger people. Kama boss wako ndiye hatuwezi, wewe utatuweza aje? And Raymond, as we speak, you are organizing goons being transported from Kisumu. From tomorrow will be transported from Kisumu all the way to Kakamega to bring violence, to hurt other Kenyans. I want to challenge you. I want you to come to Kakamega yourself. We see if you will still be Raymond Omollo. And my brother, you cannot intimidate us. Boss yako mwenyewe hatuwezi, wewe utatuwezaje? The other day you organized goons who vandalized our PA system at Kitengela. You are paying them 1,000, 2,000 Kenya shillings. And I want to tell you that we will not stop until we reach our destination.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza huo ujumbe kutoka kwa Babu Owino, ni kweli sasa hivi wako na wasiwasi kama familia Kwa sababu hawajui baada ya brother in law ama ndugu yao kukamatwa ambapo amepelekwa sasa hivi, mbona hajapelekwa mbele ya sheria baada ya kukamatwa na maofisa wa DCI? Kwa sababu kulingana na Babu Owino anasema ya kwamba mwendo wa saa 10 siku ya leo ndio huyu brother in law alikamatwa, na mpaka sasa hivi haijulikani mahali ambapo aliko, kwani amepelekwa wapi? Mbona hawataki kumfikisha mbele ya sheria ama mbele ya mahakama kumshtaki kwa kosa ambalo amelifanya? Babu Owino anasema ya kwamba Raymond Omolo ndio amekuwa akipanga haya mambo yote, amekuwa akimtishia huyu brother in law akisema kwamba atamaliza biashara zake, na sasa unaona imefikia mahali mpaka amekamatwa. Lakini kulingana na Babu Owino anasema ya kwamba hizi zote ni kuendelea kufanywa ili kuhakikisha kwamba ule mkutano wa Linda Mwananchi kule Kakamega hautafanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Na pia Babu Owino anasema ya kwamba tayari wamepata information kutoka kule ground ya kwamba kuna watu ambao watakuwa wanasafirishwa kutoka maeneo tofauti Kisumu, huko Luo Nyanza, wakuje pale Kakamega ili kuleta fujo, kuleta ghasia na kuwavamia hawa viongozi wa ODM ambao wanaendelea kupinga broad based government na ambao wanaendelea kusema William Samoei Ruto atakuwa one term president. Kwa kweli watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka, lakini serikali ndio iko na wasiwasi, kwa sababu kama wanaona kweli wanatosha, mbona wasikabiliane na wenzao kwa njia ambayo ni ya haki kwa kuingia ground? Pia na wao watafute kura zao, mbona wanataka kutumia nguvu zaidi? Kwa sababu Babu Owino anasema ya kwamba wakati walivamiwa kule Kitengela ni huyu huyu Raymond Omolo ndio alikuwa amepanga goons waende wakawavamiwa, na wanasema kwamba walikuwa wamepewa pesa 1000 ama 2000 hivi ili wakavuruge mkutano wa Babu Owino. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha kuhusiana na ripoti ambazo tutakuwa tunazipata zaidi. Je, huyu brother in law wa Babu Owino ameweza kupatikana? Na kama hatopatikana, ni hatua gani ambayo watakuwa wanaichukua kama familia? Kwa sababu ikimaanisha kwamba hajulikani mahali ambapo alipo, inamaanisha kwamba ametekwa nyara, amekuwa abducted na yuko sehemu ambazo hazijulikani sasa hivi. Lakini Babu Owino anajua kwamba ni maofisa wa DCI ndio wamehusika kumteka nyara na kiini cha kumkamata bado hakijaweza kujulikana. Sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na hivi vitisho ambavyo vimeanza kuelekezwa kwenye viongozi wa Linda Mwananchi ambao watakuwa wanahudhuria ama kuandaa huo mkutano kule Kakamega tarehe 21. Vile ambavyo Babu Owino amesema kwamba kuna goons ambao tayari wameanza kupangwa waende wakamvuruge. Serikali nayo unaona kwa upande mwingine inazidi kuleta vitisho, inazidi kuwawekea vikwazo ili kuhakikisha kwamba huo mkutano hautaweza kufanyika. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, sijui unaweza kusema vipi vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto inazidi kuingiwa na hofu, haijui vile ambavyo itawadhibiti hawa viongozi ambao wanaongozwa na Edwin Sifuna, kwa sababu hawa ni viongozi ambao wanakubalika pale ground, hawahitaji kumobilize anybody, hawahitaji kulipa mtu yoyote ahudhurie mikutano, yani umati umewakubali. Lakini ni jambo ambalo halifurahishi kabisa serikali ya William Samoei Ruto na hata kutoka kwenye upande mwingine wa ODM. Hiyo siku ya tarehe 21 ya mtazamaji wangu, je, kama utakuwa karibu utajitokeza kweli kwenye hiyo hafla kubwa ya Linda Mwananchi? Na mahali imefikia sasa hivi kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya, unaona kweli tufikapo mwaka wa 2027 hii ODM itakuwa inazungumza kitu kimoja ama itakuwa imegawanyika kama vile ambavyo tu imegawanyika sasa hivi? Kuna team A ambayo ni ya one term, kuna team A ambayo ni ya two term, alafu kuna team B ambayo ni ya one term ikiongozwa na Edwin Sifuna. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.